Sidhani kama tutakuwa tunakosea tukisema kwamba mahusiano ya kimapenzi ambayo yalidhaniwa kuwa yapo kati ya Marioo na MimiMars sio jambo la siri tena. Umeitazama hiyo video mwanzoni kabisa hapo, umeona namna ambavyo Marioo alikaribishwa baada tu ya kushinda tuzo tatu kwenye tuzo za muziki Tanzania ambazo zimetolewa weekend iliyomalizika. Na hapo walikuwa wanamfanyia party kama kusherekea, lakini pia kumpongeza kwa kile ambacho amefanikiwa kukipata tangu aanze muziki akiwa hana miaka mingi kwenye industry ya muziki hapa Tanzania. Umeona hiyo keki imeandikwa majina ya vipengele ambavyo Marioo ameshinda ama tuzo ambazo ameshinda. Lakini kwenye hiyo video umeona pia MimiMars ameonekana hapo akiwa anamrekodi Marioo. Kwa hiyo naye alikuwa ni sehemu ya familia ama timu hiyo ambayo imeandaa hilo zoezi la keki na nini kwa ajili tu pengine ya kumpongeza Marioo baada ya kufanikiwa kushinda tuzo tatu. Sasa kama haitoshi, mwishoni umeona pia video ambayo Marioo ameandika thanks my love, akaweka emoji ya kopa, haya mahaba mwenzenu mpaka naogopa. Chini ameandika hivi ndo vitu mzee wa Bring Back My Family anavikosa. Nadhani hapa anamtania Harmonize kwa sababu naye tunafahamu sasa hivi analipigania penzi lake kwa Kajala, akitaka kwamba familia yake irudi, na amekuwa akitumia huo msemo ama hiyo hashtag ya bring me back ama take me back, na kuna siku aliandika bring back my family. So Marioo hapa anasema kwamba hivi ni vitu ambavyo mzee wa Bring Back My Family anavikosa. Na kama haitoshi pia, usiku wa tuzo Marioo alivyopanda kupokea moja ya tuzo aliongea kwamba namna ya style ambayo aliinyoa hiyo siku, kwa sababu hiyo ni style ambayo watu walikuwa wanamuona hajainyoa kwa muda mrefu ama hawajawahi kumuona nayo kwa kipindi kirefu, lakini kwenye siku hiyo ya tuzo namna ambavyo hizo nywele aliziweka, alisema kwamba mpenzi wake ndiye ambaye amemshauri kufanya hivyo na ameonekana vizuri. So obviously utaelewa kwamba MimiMars sasa na Marioo sio jambo la kuficha tena, na ndio maana hata kwenye hiyo video ameonekana hapo. Lakini kama haitoshi pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviposti siku za huko nyuma vilivyoashiria kabisa wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi. You never know, labda MimiMars ndiye ambaye alisimamia shughuli nzima ya kuandaa zoezi la keki na nini, kwa sababu ni mtu special tu ndo anaweza kufanyia vitu kama hivi. Mbali na kwamba Marioo ana timu yake, ana familia na nini, lakini kitendo cha MimiMars kuonekana hapo, maybe yeye ndiye ambaye aliandaa keki na kuorganize watu kwa ajili ya kumpokea Marioo baada tu ya kufanikiwa kushinda tuzo. Lakini pia zawadi ya maua ambayo umeona hapo mwishoni na Marioo hapo akimtania ama kumwambia Harmonize kwamba hivi ndio vitu ambavyo anavikosa. Anyway, nadhani ipo siku ataamua kuja kuweka hadharani official, ingawa sasa hivi tunajaribu tu connect dots kwa vile ambavyo vinatokea, na Marioo pia kile ambacho amekizungumza wakati anatoa speech yake kwenye tuzo, akisema kwamba mpenzi wake ndiye ambaye amemshauri kunyoa vile ambavyo alinyoa, vinaleta imani ya kwamba MimiMars ndiye mtu ambaye analengwa ama MimiMars ndo mwanamke ambaye anamzungumzia. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Na nikukumbushe pia usisahau kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.